Spika. Mheshimiwa Waziri, dhana nzima ya diplomasia ya kiuchumi ni pana sana, na hivi karibuni tumeona Tanzania inasita kusaini mkataba wa EPA pamoja na Jumuiya ya Ulaya. Ni sababu zipi za kimsingi ambazo zinasababisha Tanzania iwe inasuasua? Na muda mrefu wa bunge tumekuwa tukiuliza serikali kwamba haijiandai kucapitalize kwa fursa zinazotokea. Sasa Mheshimiwa Waziri, unasema serikali imejipanga. Ni kwa nini hasa serikali imekuwa ikisuasua pamoja na kwamba inaweza ikawa na sababu nzuri kusaini mkataba pamoja na jumuiya za Ulaya?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Nje Dr. Susan.
Mheshimiwa Spika, namshukuru Mheshimiwa Msigwa kwa kuuliza swali la nyongeza. Naomba nimjibu kwamba kama tunavyosema kwamba chochote sisi tunachokipigania kama wizara na kama serikali ni kwa manufaa ya nchi hii, ni kwa manufaa ya wananchi. Tunaposema tuna sita, tumesema kwamba hatusaini kwa sababu mkataba ule kwa namna fulani jinsi ulivyokaa utaafekti maslahi ya Tanzania na hasa katika swala zima la kuhakikisha kwamba viwanda vinaweza kuendelea. Na wewe unajua kuhusu hilo. Kwa hiyo hatusaini kwa sababu hizo.
Tunaendelea waheshimiwa wabunge na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Swali linaulizwa na Mheshimiwa Sophia Simba. Mheshimiwa Sofia Mathayo.
Hali ya magereza nchini ni mbaya, hivyo kufanya vigumu katika utoaji wa haki za binadamu. Je, serikali ina mpango gani wa kuboresha hali hiyo katika magereza nchini? Swali hilo limeelekezwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na naibu waziri anatoa majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Sophia Mathayo Simba, mbunge wa viti maalum Dar es Salaam A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali ina mpango wa kuboresha hali ya magereza nchini kwa awamu kadri ya fedha zitakapopatikana. Katika mwaka wa fedha 2016/17 serikali imetenga fedha katika fungu la maendeleo na matumizi mengineyo kwa ajili ya ukarabati, upanuzi, ujenzi wa mabweni mapya, majengo ya utawala na ununuzi wa vifaa mbalimbali vya malazi katika magereza nchini ili kuboresha huduma kwa mahabusu na wafungwa kukidhi vigezo vya haki za binadamu. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha miaka 20 iliyopita serikali imejenga magereza mapya 11 kwa mchanganuo ufuatao. Gereza la kwanza ni gereza la Mkuza ambalo lilijengwa mwaka 1996, gereza la Mbarali mwaka 2003, gereza la Igunga mwaka 2003, gereza la Meatu mwaka 2003, gereza la Mgagao mwaka 2004, gereza la Kenegele mwaka 2005, gereza la Mbozi mwaka 2005, gereza la Mbinga mwaka 2007, gereza la Chato mwaka 2008, gereza la Kiteto mwaka 2009 na gereza la Karatu mwaka 2010. Hata hivyo, magereza hayo pamoja na ujenzi kutokamilika, lakini yanaendelea kutumika isipokuwa gereza la Chato na gereza la Karatu.
Mheshimiwa Sophia Simba, swali la nyongeza kama lipo.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii na namshukuru naibu waziri kwa majibu yake mazuri, lakini kidogo yananitatanisha. Mheshimiwa Spika, anazungumzia ujenzi wa magereza 11 katika kipindi cha miaka 20. Mheshimiwa Spika, spidi hii sio nzuri, na pia hayo magereza pamoja na kwamba amesema majengo, anasema hayajamalizika lakini wanayatumia. Nadhani hapo pana hitilafu kubwa. Ningependa niulize, katika hayo magereza yanayojenga, ni lini anafikiri wanaweza wakaboresha ile mahabusu ya watoto iliyopo Upanga Dar es Salaam? Ni mahabusu ya miaka mingi na ni ndogo na haifanani kuwa mahabusu ya watoto, na sidhani kama zipo mahabusu nyingi kama hizo. Waziri wa Ardhi ana viwanja vingi Dar es Salaam, ni vyema akaihamisha pale. Ni lini watafikiria kuiondoa ile mahabusu pale? La pili, Mheshimiwa Spika, Kumejitokeza msongamano mkubwa sana kwenye maabusu na magereza, hasa maabusu pale wanapokamata watu wengi kwa wakati mmoja. Ningependa kujua hivi kule polisi au magereza wana utaratibu gani wanapokamata watu wengi kwa pamoja wa kuweza kupunguza wengine kwenda maeneo mengine, kwa sababu pale ndio kuna gross breach ya human rights, watu wanapumuliana, wale watuhumiwa wanashindwa hata kukaa, wanalala wakiwa wamesimama. Mheshimiwa Spika, ningependa kujua kuna utaratibu gani kupunguza hilo tatizo, kwa sababu ni la muda tu, wanakamatwa kwa muda. Asante.
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Ndani ya Nchi, Injinia Masauni.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Sophia Mathayo Simba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na kasi ya kuongeza idadi ya magereza ama kuboresha magereza yaliyopo, naomba tu nichukue fursa hii kumjulisha Mheshimiwa mbunge kwamba serikali inajitahidi sana kuhakikisha kwamba magereza yetu yanaendelea kuongezeka ukubwa kwa kujenga mabweni mapya na kupanua pamoja na kujenga mapya. Na mfano mzuri wa hilo ni bajeti ya mwaka huu ambayo tumepitisha hivi karibuni, ambapo tulitenga takriban shilingi bilioni 3 kwa ajili ya kazi hiyo ambayo itahusisha ukarabati wa mabweni karibu 15 katika maeneo mbalimbali nchini. Baadhi ya maeneo hayo ni kama vile Nzega, Babati, Ushora, Tarime na kadhalika. Lakini pia itahusisha kukamilisha kwa mabweni ambayo yameshaanza kujengwa kama 7 yako maeneo mbalimbali ikiwemo la Chato, Mpwapwa na Biharamulo, Mkuza, Urambo na kadhalika, pamoja na kuimarisha maeneo ya huduma katika magereza yetu ambapo itahusisha ujenzi wa jiko katika gereza la Segerea pamoja na mazingira mengine ya magereza yetu. Kwa hiyo kazi hiyo inafanyika hatua kwa hatua kadri ya hali ya uchumi utakavyoruhusu, na tutaendelea kufanya hivyo katika bajeti ya kila mwaka. Lakini kuhusiana na gereza lile la Upanga la watoto ambalo Mheshimiwa Sophia Simba ameliulizia, ni kwamba kimsingi lile lipo chini ya Wizara ya Afya, kwenye idara ya ustawi wa jamii. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kwamba hatuna magereza ya watoto. Ukiachia gereza la vijana la Wami ambalo liko Morogoro linalochukua vijana wa miaka 16 mpaka 21, kimsingi watoto wanapatikana kwenye hatia katika magereza hupelekwa katika idara ya ustawi wa jamii kwa ajili ya kuhudumiwa kama watoto na si wafungwa. Kwa kimsingi jibu la swali lake liko hivyo. Lakini kupunguza msongamano magerezani, swali lake la pili linazungumzia kupunguza msongamano magerezani. Kuna njia mbalimbali zinafanyika ukiachia hizi ambazo tumezungumza za kuona jinsi gani tunapanua mabweni na kujenga magereza mapya, lakini kuna hatua mbalimbali ambazo hatua hizo zimesaidia kufanikisha tokea serikali ya awamu ya 5 imeingia madarakani, ambapo idadi ya wafungwa imepungua kutoka 38,000 mpaka sasa hivi takriban 34,000. Hiyo ilitokana na hatua mbalimbali ikiwemo kuhakikisha kwamba tunatumia njia ya parole, tunatumia njia ya huduma kwa za jamii, tunatumia probation na njia nyingine ili kuona sasa wafungwa ambao wana kesi ndogo ndogo ama wana hatia ndogo za miaka michache kukaa magerezani, basi wanatumia vifungo vya nje baada ya kurundikana magerezani na kusababisha msongamano uliokuwa hauna ulazima.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Afya, sikujua kama una magereza. Una mpango gani wa kuhamisha gereza la Upanga?
Mheshimiwa Spika, niseme kwanza nimefurahi kukuona hapo. Mheshimiwa Spika, nipongeze Mheshimiwa Naibu Waziri wa Wizara ya Mambo ya Ndani kwa majibu mazuri. Ni kweli kwamba mahabusu za watoto ziko chini ya wizara yangu, lakini nataka kumthibitishia Mama Sophia Simba kwamba katika mwaka huu wa fedha tumetenga zaidi ya bilioni 2 kwa ajili ya kuboresha kwanza makazi ya wazee, lakini pia tutaboresha hizo nyumba za kuwarekebisha tabia watoto. Tunajaribu kuavoid neno mahabusu Kwa sababu tunataka kuwarekebisha tabia, ndio neno ambalo tunalipenda kulitumia. Kwa mamangu Sofia, hatukuwa na mpango wa kulihamisha, lakini sasa kabla hatujaboresha, naomba nichukue hoja yako tuone kama je tuboreshe au tulihamishe tulipeleke sehemu nyingine. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Naona swali la